Ya mtazamaji unayenifuatilia, mambo vipi? Habari za wakati huu? Ni wakati mwingine tena tunakuja kwako na yale mazuri ambayo yamesheheni mambo mazuri yahusianayo na afya yako na familia yako. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na maandalizi ya Herbal Clinic yetu ambayo tunakwenda kufungua siku ya kesho tarehe 29 mwezi wa 9 na siku ya tarehe 30. Hizo siku mbili zitakuwa ni siku za huduma bure kwa wale ambao watatutembelea kwenye Herbal Clinic yetu. Leo nimetamani kuwa na mama. Bahati mbaya au nzuri, kuna watu wanakuja baada ya kujua huku ndani tuna mashine gani za mazoezi, basi wakija hapo nje hawataki kuondoka kabisa. Wanaomba wafanyiwe mazoezi, miili na wauma, lakini pia kuna dawa ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo leo nikaona nisiendelee kuchelewa. Kama uliwahi kusikia sauti ya Mama Madale ambaye nilisema anaitwa Esther Madale, aliyekuwa meneja wa uwanja wa ndege wa hapa Mwanza na baadaye kwenda Shinyanga na baadaye sasa amestaafu. Ni mama yangu sana mimi, lakini ni mamangu mjeuri kwa sababu namwambia kufanya mazoezi anasema naumia. Nikimwambia kunywa hizi habo anakunywa kwa kusuasua. Sasa nikimshikia fimbo anakunywa inavyotakiwa. Niko naye hapa atatuambia anaendeleaje, japokuwa alivyofika hapa siku ya leo ilikuwa ni mtiti, ndio mara yake ya kwanza kabisa kuingia kwenye Herbal Clinic yetu na tumemfanyia mazoezi. Shoga, mimi na wewe ni marafiki, hicho kitu nakijua, si ndio?
Mhm.
Wewe ni mama yangu, nakupenda, lakini nakupenda sana kwa sababu wewe ni mbishi kufanya mazoezi, lakini nakupenda sana kwa sababu daktari alikuambia una ugonjwa wa kijiko. Kuna mahali ulifika ukawa hutaki tena kula kabisa. Mamangu nakupenda, karibu. Natamani useme, uniambie majina yako. Mimi najua, lakini kuna watu wanatamani kusikia sauti yako, angalau majina yako. Na nimesema ulikuwa meneja wa uwanja wa ndege, kuna wadau wako wanakuona pia kule Shinyanga na walioko hapa Mwanza, japokuwa siku moja nilikwambia nitajaribu siku nikikutana na Mama Samia uso kwa uso, rais wangu, nitamuomba waliostaafu warudi kazini.
Kwa nini?
Ili tuanze na wewe. Karibu mama. Tuambie majina yako vizuri.
Asante. Jina langu naitwa Easter, sio Esther. Easter Pasaka.
Ni Easter, Pasaka. Oho.
Easter Doto Madale na miaka 63.
Kwani tumekuambia utaje miaka yako hapa?
Lazima watu wajue na umri wangu.
Hongera, hongera na miaka 63. Hongera sana. Okay. Anaitwa Esther Madale, ana miaka 63. Hataki mbambamba. Ingekuwa Mchaga hapo angesema na miaka 53 10 pembeni. Alafu hivyo tunaendelea. Okay, Mama Madale. Nini?
Ninamshukuru Mungu kuingia hapa. Kweli ni mara ya kwanza kwa hapa kuingia, lakini sio kwamba products za hizi sijaanza kutumia leo. Nimeletewa nyumbani, nimetumia na nimeona improvement. Leo nikasema ngoja niende kwenye mazoezi, ingawaje kweli mimi ni mbishi wa mazoezi. Nilichokutana nacho siwatishi, but najisikia vizuri sana, najisikia vizuri na ninaambiwa nitalala sana leo. Si ajabu, sio usiku, si ajabu nikifika nyumbani saa hizi nililala, nililala, lakini nimepiga kelele kwa kweli.
Pale kwenye mashine si ulianza kuchapa usingizi.
Lakini namshukuru Mungu. Najua kila kitu Mungu anakuwa amepanga. Na kabla sijaingia hapa nilikuwa nimeomba kwa sababu nilijua nitakuja siku ya leo hapa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kile nilichokipata leo kina manufaa makubwa kwangu na kwa watu wengine.
Nikuulize mamangu, Mama Madale, ulipokuja magoti yako, kwa sababu tumekufanyia mazoezi ya mgongo, tumekufanyia mazoezi ya tumbo, tumekuvalisha mkanda, mkanda ambao anapovaa mtu mara ya kwanza tu kama ana shida ya kiuno.
Yes.
Mimi sasa hivi bado nasikia moto, lakini na imani kesho utaamka na ahueni kubwa sana kwenye kiuno chako.
Magoti, umekuja ulikuwa nikikwambia jaribu kuchuchumaa, unaniambia unataka nivunjike vunjike nife. Lakini baada ya kuvua ile mikanda na kutoka kwenye kitanda cha Ceragem, nimekwambia hebu jaribu kuchuchumaa, umesikiaje tofauti?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu at least nimeweza kubend. Nilikuwa siwezi kabisa.
Kuchuchumaa kidogo.
Kabisa. Nilikuwa siwezi. Nilikuwa naumwa sana magoti. Lakini nikiwa kwenye kile kitanda, oh my God. Nimelia. Maumivu yake ni makali lakini at least unajisikia.
Na ule moto kwenye magoti
Acha kabisa, si ndio huo?
bado yana moto. Na mgongo.
Na tumbo pia na mgongo. Actually nilikuwa nasikia mgongo, kiuno.
Anyway, kabla haujafika kwenye kliniki yetu, tulianza kukufidi Miracle chai, tumekufidi unga wa dagaa, tukaja tukakufidi mwani. Na mwani ulianza kuutumia pale ambapo ulikuwa huna appetite ya kula kabisa, lakini ngozi yako nilikuangalia nikasema mamangu mbona ngozi amechoka. Lakini baada ya wiki moja tu, siku 7 umekula mwani, nikakwambia mbona umeanza kuwa tena binti. Mwani umekusaidia nini ukichanganya na bidhaa zetu nyingine?
Kwanza umenipa appetite ya chakula. Kabisa. Kweli nilikuwa na ugonjwa wa kijiko. Kula kwangu kulianza kuwa kwa shida sana baada ya kuwa nimeugua homa kali. Lakini sasa hivi nakula vizuri tu. Sina hata shida, nakula vizuri kabisa.
Na pia mwani unasaidia pia kiasi kikubwa sana kwenye mifupa. Na mwani pia unarudisha kumbukumbu. Na wewe umeutumia takriban sasa ni kama wiki 3 kama sikosei. Unaona tofauti gani kwenye mwili wako?
Ipo tofauti kubwa ipo ninayoisikia na ninaendelea na natamani. Mwanzoni sikuwa naupenda kabisa. Lakini sasa hivi natamani kila siku. Kienda kwenye friji nikikuta haupo, oh, nasikitika. Napenda nile kila siku vijiko vyangu asubuhi vijiko 4 nakula kabla
Hujala, okay.
sijala chochote. Na napenda mchana pia nipate na jioni nipate.
Watu wengi ambao wana miaka zaidi ya 55, 50 kuendelea wamekuwa wakipata shida kwenye kupata haja kubwa. Kwa unakuta mtu mwingine anamaliza hata siku 3 hajapata. Na wewe ulikuwa na hali gani kabla hujala bidhaa yetu ya Simos?
Actually nilikuwa na tatizo hilo pia na nilipewa dawa hospitali. Sasa huwa sipendi sana kutumia madawa kwa muda mrefu. Lakini baada ya kuwa na hii nilikuwa nikitumia mwani nikiutumia mara kwa mara nakuwa tu vizuri, yeah.
Unapata detox vizuri. Baada ya siku 3 naomba urudi kwenye mazoezi ili tuweze tena kupiga huo mgongo, tuweze kupasha magoti yako, tuweze kukubana kwenye tumbo lako uungue kidogo ili uweze kuwa mzima. Mama yangu ana miaka 88. Mama yangu anafunga mkanda wa magoti, anafunga mkanda wa tumbo na anakunywa mwani, anakula mwani kama chakula. Kwa hiyo ninaamini wewe ndio mamangu wa Mwanza. Kwa hiyo tafadhali usiniangushe. Alafu wewe ni mdogo, mamangu mkubwa kwako sana. Anatembea chap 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 chap, anapika,
Na mimi nitatembea chap chap chap.
Leo ukifika nyumbani utatembea chap chap. Ya mtazamaji, niko na mama yangu hapa, Mama Madale. Ni mama mmoja mhubiri mzuri sana. Sisi tunasali AIC Ilemela, Lumala. Kwa hiyo ni mama ambaye pia ni mama wa kiroho, lakini ni mama ambaye amekuwa akiongoza ibada mara kwa mara kanisani, pamoja na kwamba kidogo maradhi yamemsumbua, lakini kwa sasa anaanza kurudi. Miguu yake itapona kwa sababu tuna mikanda ambao ule mkanda ukivalisha kwenye miguu, unachoenda kufanya kama ute wako umeanza kupungua, pingili zimeanza kugusana, unaenda kukusaidia kurudisha ute wako, kwa sababu unakamua kutoka sehemu nyingine unaleta pale kwenye pingili. Lakini ule zile dakika 45 unaovaa ule mkanda unakuchoma, hauwezi kukutoa ngozi, lakini unakuchoma, unapata joto kweli kweli. Lakini kwa wale wenye shida ya mgongo na kiuno, kuna watu ambao hawawezi kubeba tando ya lita 10, hususan watu ambao umri umeenda. Mkanda wa tumbo ni dawa sana. Ukiuvaa mara moja tu, unaona kiuno chako kinakuwa tofauti, Unapokea uponyaji ambao utakusaidia hata kama unatumia dawa zako za hospitali, basi unakwenda kutumia dawa ambazo unaona jinsi ambavyo unaendelea kupona. Tukirudi kwenye swala la mwani ambalo ni Sea Moss, Sea Moss inasaidia. Sea Moss inasaidia zaidi ya maradhi 100 kwenye mwili wako, bila kusahau kumbukumbu, bila kusahau kucha, ngozi, nywele. Yaani inasaidia haswa haswa mtoto shuleni. Kama akili yake kidogo haiko vizuri, mfidi mwani. Utampaje? Kwa sababu mwani uko kama mlenda. Unaweza ukautengeneza kama hivi ambavyo nimemtengenezea mama yangu. Huu hapa ni mwani ambao una avocado, una ndizi, yaani nasikia mate yananitoka kwa jinsi ambavyo ni mtamu, lakini pia una asali. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hivi kama yogurt ukawapatia watoto wako bila wao kujua kama kuna kitu kinaitwa mwani hapa ndani, kwa sababu wengi wakiona ule utelezi, mwani hauna testi, basi wanaona kitu fulani hivi. Nadhani unauona, huu ndio mwani ambao haujachanganywa na chochote zaidi ya iliki. Na mwani wetu uliyeko mbali tunakuhudumia kwa sababu tuna mwani wa gel kama huu, tuna nusu kilo, tuna kilo 1, tuna kilo 2, tuna kilo 5, tuna robo kilo. Kwa hiyo ni wewe tu, huu ni wa gel. Lakini kwa wale walioko Mwanza, kama huwezi kufika kwenye maduka yetu, unafika kwenye supermarket za U-Turn, pale kuna mwani kibao, unapata mwani wa gel, unapata mwani wa poda, unapata mwani wa kidonge. Basi kama huwezi kula gel, unakula kidonge. Lakini wewe uliyeko Marekani, uliyeko nchi yoyote, tunakutumia mwani wa unga ambao una uwezo wa kusurvive zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo sasa tupigie ili tuweze kufanya biashara. Tunashukuru wote ambao wametusupport. Kwanza kabisa nishukuru crew nzima ya Nitetee Foundation kwa sababu tumekimbizana sana hii wiki kuhakikisha tunakwenda kufungua Herbal Clinic ambayo chochote tutakachokipata hapa kinakwenda kuwalea watoto, kinakwenda kuwalea wagonjwa ambao tunakutana nao. Lakini pia niwashukuru sana The Desk and Chair Foundation. Hii ni taasisi ambayo imekuwa ikijitolea sana kwenye swala la uchangishaji damu, kwa sababu damu imekuwa ni changamoto kwenye mahospitali yote ya serikali. Ukiangalia watu ambao wanapoteza damu nyingi, kwanza ni watu wale wanaendesha pikipiki. Kama sio abiria basi ni yeye. Asubuhi ya leo nimekutana na ajali ilitokea Mission, kijana amevunjika miguu, damu zimemwagika za kutosha, anabebwa kupelekwa hospitali, akifika anaongezwa damu kwanza. Lakini ukienda kuwaomba kuchangia damu, kona zinakuwa nyingi. Tunashukuru sana mashule ya vyuo pamoja na mashule ya sekondari kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kuchangia damu. Lakini zaidi niwashukuru taasisi ya Fohow, niwashukuru AG Nutrition, niwashukuru wale wote ambao tunakusanya product za nutrition ambazo ni zinakwenda kusaidia miili yetu kuondoa sumu na kufanya miili yetu inakuwa safi, kuondoa kila ambacho ni kibaya ndani yetu, tunakuwa wazuri. Nawashukuru wote ambao wameshirikiana nasi. Namshukuru Happy Miki ambaye yeye ni mtoa huduma wa mazishi, lakini vile vile ametusupport. Kwa hiyo ninawashukuru wote kwa ujumla wenu, bila kumsahau dadangu kipenzi Christina ambaye nimekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha hili linakwenda. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, karibu kwenye kliniki yetu tukuhudumie mazoezi lakini pia na tiba lishe. Thank you very much. Bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.